Kama desturi ya Jifunze Zaidi ilivyo, lengo ni kukujuza vile vitu ambavyo vipo na vinaendelea kwenye dunia yetu hii ambayo tupo. Na leo hii kupitia Jifunze Zaidi tumeamua kuingia mtaani ambako huko sasa tumekutana na kitu cha kipekee ambacho kiukweli kimetuvutia na tukaona bila shaka hata kikija kwako wewe ambaye unatutazama kitakuvutia na kujua ni kipi ambacho kinaendelea huku kwetu Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo vimejificha. Teknolojia ina mawanda mapana, ina milango mingi mikubwa ambayo kiukweli ukisema uizungumzie hauwezi kumaliza leo wala kesho. Na leo hii tumekuletea kiti hichi cha maajabu. Kiti gani hicho? Tunaye mrembo kabisa mwanadada huyu hapo ambaye amekutana na reporter wetu Godson Belini wa hapa hapa Msasa Media ambaye wamepiga interview na atatuelezea kiundani haswa hicho kiti kikoje na kinafanyaje kazi. Godson, hebu tupe mavitu hayo ambayo leo umetuandalia kupitia Jifunze Zaidi.
Habari mtazamaji wa Msasa Online ambaye unatutazama popote duniani. Wakati mwingine tena tunakutana kwenye kipindi cha Jifunze Zaidi, na hii leo tuko nje ya studio. Tumeona sio vibaya pia tukakutana na binti ambaye amefanya ubunifu wa aina yake. Teknolojia inakuwa sana na kwa kweli Watanzania wanazidi kufanya maajabu makubwa. Achana na ile issue ya Masudi Kipanya ambayo tuliwahi kukujuza kuhusiana na kutengeneza ama tunasema kuunda gari. Kuna kitu kingine pia kimefanyika na binti wa Kitanzania. Hichi ni kiti cha maajabu. Kikoje? Kaa na mimi ili tuweze kwenda sawa na uweze kuona yote haya. Mambo vipi?
Poa, mambo shwari.
Shwari? Unaitwa nani?
John Mohamed.
Okay, tumekutana na kitu hichi kimetushangaza kikweli. Hebu tuambie ni nini? Sisi tunaona kama kiti. Hebu tupe sasa taarifa ni nini hichi?
Hiki ni kiti cha umeme ambacho kina uwezo wa kuendesha kikiwa kimekaa au kimesimama, lakini pia kina uwezo wa kulala. Kwa hiyo kwa yule mgonjwa ambaye anaumwa mgongo au ameparalyze au kwa wale wazee ambao wanahitaji mazoezi ya viungo, wanaweza kutumia kiti hiki katika shughuli zao, weza kunyoosha mgongo au kusimama na shughuli tofauti tofauti.
Wewe ndio umepata idea na umetengeneza hichi kitu.
Yes, mi idea ilikuwa ya kwangu na nimetengeneza na wenzangu wawili ambao ni Erasto Shisanu na Mlonja Hussein.
Tupe historia, ilikuwaje mpaka ukawaza, ulipataje wazo mpaka mwisho wa siku tukapata hichi kitu ambacho tunakiona sasa hivi hapa kina maajabu kama haya.
Okay. Kwa hiyo mara ya kwanza nilikuwa naangalia kifaa kitakachoweza kumsaidia bibi yangu kumsupport wakati wa kutembea, maana anaanza kupata shida ya kutembea alivyoanza kuwa mzee. Kwa hiyo kwenye kutafuta nikakutana na hii idea, nikaona watu wenzetu nchi za mbele walemavu wa mguu hawakai tu chini muda wote, lakini wana teknolojia ambayo inaweza kuwezesha kusimama na kuendelea na shughuli zao nyingine ambazo zinahitaji wawe wamesimama. Kwa hiyo nikatengeneza kiti cha kwanza ambacho ni hakina umeme, chenyewe ni kama vile ambavyo watu wanatumia kawaida, lakini kina uwezo wa kumwezesha mlemavu aweze kusimama, lakini pia aweze kufanya shughuli zake akiwa amesimama zingine tofauti. Na katika kufanya shughuli hiyo nikapata pesa kutoka Open Skies Fellows ambao walinipa pesa kwa ajili ya kutengeneza hiki kiti cha umeme.
Hongera sana. Kitu cha kwanza chenyewe kilikuwa kitumia umeme, lakini kilikuwa kina uwezo tofauti pia.
Cha kwanza kwa kutumia umeme, lakini pia kilikuwa na uwezo wa kusaidia mtu kusimama kama tulivyosimama sisi hapa, mlemavu wa mguu, na akafanya kazi zinazomhitaji asimame, kama anataka kupika, anataka kufanya kazi za saluni, anataka kufanya kazi, ni mwalimu yuko ofisini, then anaweza akasimama.
Bwana, umetisha sana sana sana. Hongera kwa kazi kubwa. Ulianza cha kwanza kile ulitengeneza mwaka gani kwa?
Kitu cha kwanza nilitengeneza mwaka 2020.
Umetengeneza ukiwa chuo, ukiwa stage gani ya elimu?
Yeah, nilitengeneza niko chuo kama project yangu ya mwaka wa mwisho. Kwa mwaka 2020 mpaka 21 ndio nilikuwa nimetengeneza kitu changu cha kwanza.
Unasoma chuo gani?
DIT.
Okay. Mambo ya teknolojia kote huko, si ndio?
Yeah, mechanical engineering.
So umesomea mechanical engineering.
Yes.
Okay. Hongera sana. Tumezungumzia hicho kiti cha awali. Hebu tupe sasa ilikuwaje, material na nini? Tupe mfumo mzima ama mchakato mzima mpaka unakamilisha kiti hichi.
Okay. So hiki kiti kina mfumo wa, kuna batteries ambazo ndio kina kipawa kiti kizima, na pia unaweza ukakicharge tu nyumbani kama unavyocharge simu.
Na pia kina mfumo wa kama system kama ya shock up ambayo ndio inasaidia kupata zile movement za kama za kulala na za kusimama. Kwa hiyo inaweza kumsupport mtu hata kama ana uzito wa kilogramu 100 bado inaweza zikamsupport.
Na matilio yake uliyapata wapi mpaka unafanya hichi unafanya hichi? Umeona mtu mwingine anasema labda ulienda kiwandani yani mpaka unakiunganisha hivi ilikuwaje?
Okay. Material kama motors nilinunua China, lakini batteries na material nyingine hizi zote nimefanya nimepata hapa hapa Tanzania, na hata kiti chenye kufuma amenifumia Mtanzania kwenye siti ya, lakini matairi na motors nimezipata China.
Okay. Bwana, hongera sana, hongera sana. Sasa kukiendesha na kukiweka katika mfumo mzima, hebu unaweza ukatuambia unakifanyaje fanyaje mpaka kinaweza kutembea, kukiwasha, ama kuna namna nyingine ya tofauti, ama unatumia kitu gani?
Okay, nilichofanya mimi kwanza nimetumia vitu ambavyo vingi vinavyopatikana hapa na ambavyo havipatikani kabisa ndio nimeamua kuvinunua nje. Kufanya hivyo kwanza imepunguza gharama ya utengenezaji. Lakini pia kutengeneza ku design system kuitengeneza hapa hapa Tanzania inasaidia hata baadaye watu wakinunua wakipata tatizo naweza nikawasaidia kufix kuliko kununua vitu ambavyo system zake wameziweka in such a way kwamba ikiharibika nakuta mtu hamna mtu anayekielewa kinavyofanya kazi, kinaachwa hapo hapo then kinakuwa hakifanyi kazi tena.
Okay. Haya, hebu tuelekeze sasa unakiwashaje, kinatembea vipi na kilivyo.
So kuna hapa kama ukiona kuna joystick mbili. Kuna hii ya juu ambayo yenyewe movement yake ni ya kutembea mbele nyuma na unakata kona vizuri, na kuna hii joystick ndogo ya chini ambayo ndio ina movement ya kulala au kusimama. Kwa hiyo unaweza ukawasha hapa. Ukiwasha inakupa detail ya kiwango cha charge kilichokuwepo na speed uliyoiweka. Kwa hiyo unaweza ukapunguza speed au kaongeza. Na charge ukiona imepungua then utaweza kujua kama uweke. Na unaweza ukarudi nyuma tu kwa kubonyeza tu kidogo. Ukiachia tu chenyewe kinasimama kwa kina electromagnetic brakes. Kwa hiyo uwezi utasema labda kama naendesha ghafla, ukiachia tu chenyewe kinasimama, ukikishika kinaenda. Yeah. Kwa hiyo kwa kutumia hii button ndogo unaweza ukakilaza kama hivi. Kwa hiyo kama mgonjwa anataka kujinyoosha mgongo mwenyewe atalaza, akitaka kunyanyua atajinyanyua pia.
Mtazamaji, kama unavyotazama kinanyanyuka
Hapa nakinyanyua kitu kizima lakini. Yeah. Kwa kama unavyoona spidi yake ni ndogo kwa ajili ya mgonjwa hatakiwi kuinuka haraka.
kwa spidi maalum.
Yes.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona kiti kinapanda chenyewe, kinatumia umeme na mambo yanakuwa safi kabisa. Kama unaona, kwa hiyo mgonjwa mwenyewe tu kama anahitaji kusimama, anyoshe mgongo na nini, tunafahamu kuna wagonjwa wengine matatizo ya mgongo kama uti wa mgongo na nini. Kwa kupitia kiti hichi ambacho kimebuniwa na binti wa Kitanzania kinaweza kikamwezesha mgonjwa aweze kupata hali nzuri kabisa, na kama ambavyo unaona hakika teknolojia inakuwa sana sana sana. Malengo yako hasa ni yapi? Umebuni hichi kitu, unatamani kufanya kitu gani?
Malengo yangu natamani kuona kwanza wahitaji wote wanaweza wakakitumia, wanaweza wakakipata kwanza kwa bei nafuu, lakini pia wanakitumia katika shughuli zao, kwanza kujiongezea kipato, lakini pia kujiboresha afya zao.
Na katika kukitumia tunasema kama hivyo kufaidika na nini. Hebu tuambie changamoto gani sasa ambazo unakutana nazo katika kubuni, lakini pia kufanikisha, na kipi ambacho unatamani pengine kingekuwezesha uweze kufanya kwa ukubwa na kuwafikia watu wengi.
Changamoto ya kwanza katika stage ya kukidesign inachukua muda mrefu kwa sababu material mengine mpaka upate nchi za nje, kwa hiyo ina muda mrefu wa kusubiria. Ukisahau kitu unasubiria tena mwezi. Lakini pia fedha ya kutengeneza prototypes kabla hujafikia kwenye product inatumika pesa nyingi, na bado watu hawainvest sana kwenye process hiyo. Watu wanapenda kuinvest, mtu ushaanza kutengeneza product na scale, lakini process ya kufanya research na kufanya design watu wengi wanakuwa wazito kwenye kufund, yeah.
Unatamani kitu gani kifanyike ili kuwawezesha wabunifu kama nyie ambao mnabuni vitu vikubwa hivi, teknolojia kubwa hii, kitu gani hasa kifanyike?
Natamani kungekuwa kama na space, kama ni jengo, kama ni linakuwa na workshop, linakuwa na internet, linakuwa na vifaa tofauti tofauti. Kwa kama wabunifu wanakuwa na sehemu ya kupata kwa kufanyia kazi zao, kwa sababu process hii inachukua muda mrefu na saa nyingine inagharimu sana, watu wengi wanaishia njiani. Sio kwamba hawapendi bunifu, lakini hawawezi kugharamikia. Kwa hiyo kungekuwa na sehemu ambayo wanachagua projects ambazo wanaona hizi zinaweza kwenda mbali na zinaweza zikawa na msaada fulani kwa jamii, then wanazichukua wanazipeleka sehemu fulani ambapo kunakuwa na wanapata vifaa vyote, then wanakaa hapo wanakuwa na design. Baada ya hapo tunakuwa sisi wa Tanzania pia tuna product zetu ambazo zinatokea hapa hapa Tanzania.
Hongera sana na tunakutakia kila la heri. Tunaamini kuna ubunifu mwingine mwingi zaidi, tuendelea kubuni. Tupe siri kidogo iliyopo nyuma ya pazia, tutarajie vitu gani sasa? Tumeona kiti na nini, ndoto zako ni zipi haswa?
Okay, kwa sasa hivi pia sitaki kwanza kutoka mbali sana na ninachokifanya. Kwa hiyo sasa hivi nipo nashughulikia prototype ya tatu ambayo itakuwa ni ya sio ya umeme, kwa ajili najua watu wengi watakuwa wanatumia ambayo sio ya umeme. Nataka niiweke katika standard ambayo sasa naweza nikaweka sokoni na watu wataanza kutumia. Yeah.
Unatarajia kuziingiza nyingi zaidi sokoni na gharama yake sasa, pengine mtu akihitaji nini utamtoza shilingi ngapi?
Okay, kwa sababu hii ni prototype sina gharama rasmi, lakini vifaa vyake kwa hii ni gharama sana. Inaweza kafika kiti kinaweza kafika mpaka kwenye milioni 10 zaidi au na kidogo, kutokana na product ya mwisho itakavyokuwa. Lakini kwa kile kingine ambacho nimekitengeneza ambacho sio cha umeme, lakini pia na chenyewe kinasimama, gharama yake ni inaweza ikafikia mpaka milioni 1.5 ama chini zaidi nikimaliza. Yeah.
Kwa hiyo mtu akikihitaji hichi ni sawa, au kwa sasa hivi tumekiweka kwanza kwa sababu tunaendelea kubuni vingine zaidi?
Yeah. Hiki ni prototype, lakini mtu akihitaji naweza nikamfanyia nikamtengenezea kwa ajili yake. Yeah.
Hongera sana. Neno moja kwa wabunifu wengine wadogo ambao wanakutazama na wanatamani kufika kama hatua uliofikia wewe, na wenyewe siku moja waweze kuonyesha vitu vyao hivi.
Kwa wabunifu kwanza wasikate tamaa. Wakiwa na kitu chao na wanahakika kwamba kitasaidia jamii, then waendelee kufanya effort, waendelee kutafuta fursa. Fursa ziko nyingi nje. Huwezi kujua sehemu yote, siku yote unatembea unamwambia mtu kitu chako, yeye ndo anakihitaji, then unapata fursa ya kutengeneza. Lakini pia ukiwa na idea nzuri, shirikisha na mwingine, then idea iende haraka. Using'ang'anie kitu ukakifanya miaka miwili unakitengeneza tu kwa sababu unataka ukimalize peke yako. Unaweza ukawa na timu ya watu wawili watatu, then mkafanya kazi, mkamaliza, then mkaanza ku yeah.
Mtazamaji wa Msasa Online, tunataka ujifunze, uone, uthibitishe pia, usije ukasema bwana tumefanya fanya tu akitembea hichi kiti tutaona, mimi nakaa zangu hapa, kisha naweza kucontrol. Kwa hiyo ni kupeleka mbele tu.
Napeleka mbele, peleka moja kwa moja.
Bwana, kama ambavyo umeona, nikitaka kurudi nyuma, narudi taratibu kabisa kutoka hapa hapa Tanzania, na ni kitu ambacho ni cha utofauti sana. Kwa hiyo hata kama ni mgonjwa anahitaji kutembea, hana haja tena kutumia mikono ahangaike, kama vile vitu ambavyo tumevizoea vya zamani, lakini hapa hapa tu kupitia mkono wake anaweza akacontrol akaenda mbele, umeona. Lakini pia baada ya hapo akarudisha nyuma reverse, umeona, na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuwapa hamasa wabunifu wa Kitanzania, kama ambavyo unaona binti hapa amefanya kitu kikubwa sana. Hichi kiti ambacho kinatembea chenyewe, kinatumia umeme, sio rahisi. Kwa kweli tunaona namna gani Tanzania inaendelea kupiga hatua, wanahitaji support, wanahitaji kupewa nafasi hii kadri iwezekanavyo, ili mwisho wa siku basi tuendelee kutengeneza Tanzania yenye teknolojia kubwa ambayo itapiga hatua kubwa kimaendeleo. Tunafahamu tupo kwenye ulimwengu ambao teknolojia ndio inachukua nafasi kubwa sana, ushindani mkubwa sana upo. Kwa hiyo ni lazima tuweke Nguvu kubwa kwenye teknolojia ili kuhamasisha vizazi vyetu ambavyo vinakuja zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama. Mimi naitwa Godson Mbilinyi kupitia Msasa Online tumeweza kutazama leo hii hapa inaitwa Jifunze Zaidi ya hapa Msasa Online. Leo tulikuwa na kiti cha umeme cha maajabu ambacho kimebuniwa na Mtanzania. Mpaka wakati mwingine, mimi nikutakie kila la heri. Kama kawaida, mimi naondoka na kiti changu, au sio?
Asante Godson Mbilinyi kwa ripoti hiyo ya kipekee, na kiukweli imetupa vitu vizuri ambavyo vimetupa mwangaza, lakini pia tunafurahi na tumeshukuru kuona mwanadada ambaye amethubutu pia kufanya kitu cha kipekee yake ambacho kiukweli sio rahisi, lakini pia tunatambua ya kwamba nafasi ambayo yupo mwanadada huyo ameweza kuitumia vilivyo ili kuleta kitu ambacho kina mantiki kwenye jamii. Hongera sana kwake, lakini pia ni vizuri kama haujasubscribe kwa subscribe, kwa sababu wakina dada kama hao utawakosa wengine ambao wana vitu vyao ambavyo sio vibaya ukapata kuvijua kupitia Msasa Media. Hongera kwako Godson kwa ripoti kali, hongera kwako mwanadada kwa kitu kizuri ambacho umekifanya, na kiukweli ni mfano wa kuigwa katika jamii. Ni vizuri kufanya uthubutu, kwa sababu uthubutu unajenga kitu ambacho kiukweli kinajenga Tanzania ya leo, lakini pia hata ya baadaye. Na pia hiyo itakuwa ni fursa kwa vijana wengine ambao wanatazama hii hapa Jifunze Zaidi kuweza kuthubutu kufanya kitu ambacho wamekuwa kikifikiria pia, kwa kuwa mwanadada huyu ametuonesha njia na ametuonesha nia aliyokuwa nayo na ameweza kuifanikisha. Wewe unashindwaje? Kwa mfano, hii hapa ni Msasa Media. Kama haujasubscribe, kiukweli unapitwa na vitu vingi sana. Vipo vitu vingi ambavyo kiukweli hatuwezi kuvimaliza leo wala kesho. Tunafahamu ya kwamba Jifunze Zaidi na mavitu mengi, sio tu teknolojia, hata mambo mengine ambayo kiukweli hata sidhani kama unaweza kudhania tunaweza tukakuwekea hapa, lakini kwa kuwa hili ni darasa la mtandaoni, darasa la bure kabisa, kinachokusii ama kinachopaswa wewe unacho ni bando tu, utapata vitu vyote ambavyo unastahili. Leo hii tumekuletea kiti hicho hapo ambacho kiukweli sio rahisi kukitengeneza, lakini mwanadada huyo kathubutu kukifanya. Godson ametutafutia ripoti hiyo kali na sisi tukasema ngoja tupite nayo. Wewe unasubiri nini bwana? Subscribe, tufollow kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote tunatumia jina la Msasa Online. Naitwa Nasoro Nangi, nikutakia wakati mwema. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine. Hii hapa inaitwa Jifunze Zaidi.